Beki wa Simba Che Malone Fondoh ana hasira na nyavu kutokana na kupania kuendelea kufunga pale anapopata nafasi ndani ya uwanja kwenye mechi za ushindani msimu wa 2024-25. Ipo wazi kwamba beki huyo anashikilia rekodi ya kuwa nyota wa kwanza kufunga ndani ya ligi. Kwa upande wa Simba ilikuwa uwanja wa KMC Complex baada ya dakika 90 ubao kusoma Simba 3 Tabora United 0. Bao hilo alipachika dakika 14 na kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo baada ya dakika 90. Bao la pili alifunga kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons ilikuwa dakika ya 5 na katika mchezo huo alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mchezo. Nyota huyo ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Fadlu Davids na hata Oktoba 19, 2024 alikuwa kikosi cha kwanza kwenye Kariakoo Derby walipopoteza kwa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Young Africans. Nikimnukuu anasema, ninapenda kuona tunapata matokeo, furaha kubwa kuendelea kushinda kwa ajili ya timu na nikipata nafasi nitaendelea kufunga kwani malengo ni kuiona timu inashinda na mashabiki wanafurahi. Mwisho wa kunukuu. Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League kati ya Simba na JKT Tanzania uliopangwa kupigwa siku ya kesho katika uwanja wa KMC Complex umetangazwa kuahirishwa. Mchezo huo umeahirishwa kufuatia ajali ya basi lililokuwa limewabeba wachezaji wa timu ya JKT kupata ajali siku ya jana wakati timu hiyo ikirejea jijini Dar es Salaam wakitokea Dodoma kwenye mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji. Wakati huo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiendelea na maandalizi ya mchezo wao unaofuata dhidi ya Mashujaa utakaopigwa Novemba mosi, huku akisubiri kupangiwa tarehe mpya ya kupigwa mchezo huo dhidi ya JKT.